Karibu mpenzi mtazamaji wa Robin Media. Jina langu ninaitwa Robin Rachel na ninakuletea habari zilizojiri siku hii ya leo tarehe 17 Oktoba. Habari yetu kuu ya leo ni kutoka Marekani na Venezuela. Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kwamba ametoa idhini kwa shirika la kijasusi la Marekani la CIA, yani Central Intelligence Agency, kufanya operation ndani ya Venezuela. Rais huyo amenukuliwa akisema lengo kuu la kutoa idhini hiyo ni kwa sababu Venezuela wamepunguza watu magerezani na baadhi ya watu hao wanaingia Marekani. Lakini pia habari zinasema kwamba lengo lingine ni kupambana na dawa za kulevya ambazo zinatoka Venezuela hasa kwa njia ya baharini. Hivyo Trump anataka kupambana na jambo hilo. Habari nyingine zinasema kwamba kwa sasa Trump anadai wameweza kupata nafasi ya kudhibiti upande wa bahari na sasa wanataka kuingia ndani ya Venezuela kudhibiti nchi kavu. Hata hivyo, Venezuela imetoa tamko na kudai kwamba hatua hizo za rais wa Marekani zinakiuka sheria ya kimataifa, kwani operation kama hiyo ni uingiliaji wa mamlaka katika nchi huru. Pia habari zinadai kwamba Marekani wameshindwa kutoa ushahidi wa madawa ya kulevya kusafirishwa kutoka Venezuela. Hata hivyo, huko Marekani kwenyewe, ndani ya serikali ya Marekani, baadhi ya wanasiasa wa Marekani hawaungi mkono mpango huo wa Trump juu ya Venezuela, kwani wanadai kwamba Trump hana mamlaka ya kutumia nguvu au kuendesha operesheni za kijeshi dhidi ya magaidi bila ridhaa ya bunge lao. Hata hivyo, zipo ripoti kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari zinazodai kwamba hatua ya Trump ya kuidhinisha operesheni za siri za majasusi wa Kimarekani ndani ya Venezuela ni jitihada za kutaka kumtoa rais wa Venezuela madarakani, Nicolas Maduro. Wanadai kwamba dalili zinaonekana Trump anataka kufanya regime change, yani anataka kubadili uongozi. Pengine utajiuliza, operation za siri zinazozungumziwa hapa ambazo CIA inatuhumiwa kutaka kufanya ni operation za aina gani? Wachambuzi wa mambo wanadai kwamba zinaweza zikafanyika operation za siri zinazoweza kujumuisha ukusanyaji wa habari za kiintelijensia ndani ya Venezuela, au pia wanadai kwamba inaweza ikafanyika operation za kuhamasisha au kusaidia makundi ya wapinzani wa serikali ya Nicolas Maduro ndani ya Venezuela. Lakini pengine ungejiuliza, je, Marekani wamewahi kufanya operation za kuondoa viongozi katika taifa lolote? Jibu ni kwamba Marekani tayari imeshatuhumiwa kubadili viongozi kinguvu kwenye mataifa mbalimbali pale tu watakapoona kiongozi huyo anaendesha nchi yake kinyume na maslahi ya Marekani. Na mataifa hayo mengi ni yale yenye maliasili nyingi ambazo habari zinatuhumu pale kutakapokuwa na kiongozi anayetaka kufaidisha zaidi wananchi badala ya kunufaisha Marekani, basi amekuwa akionekana adui kwa Marekani. Hivi ndivyo Marekani inavyotuhumiwa. Lakini pia ninaweza nikakupa mfano wa baadhi ya mataifa ambayo habari zinasema kwamba Marekani wana mkono katika kubadili uongozi. Moja ya mataifa hayo ni Iran. Mwaka 1953 Marekani hutuhumiwa kupitia shirika lao la kijasusi la CIA. Habari zinasema waliandaa operation iliyopewa jina la Operation Ajax. Ilikuwa ni operation ya kumuondoa kiongozi wa Iran aliyekuwa anaitwa Mohamed Mossadegh. Kiongozi huyu alipendwa sana na wananchi wa Iran kwa sababu alibinafsisha kampuni ya mafuta ya Uingereza iliyokuwa inachota mafuta Iran na kuwafanya wa Iran walalamike kwamba hawafaidiki na mafuta yao, kwani Mwingereza anachukua asilimia kubwa zaidi ya mapato kuliko wa Iran wenyewe. Kiongozi huyo mzalendo kwa wananchi wake alionekana tishio kwa maslahi ya Marekani na Uingereza kwenye swala zima la mafuta. Hivyo kiongozi huyo aliondolewa madarakani na kufungwa, kisha madaraka akapewa Shah Mohammad Reza, kiongozi aliyekuwa anakubali makampuni ya wazungu kwenda kuchota mafuta na kupata faida kubwa kuliko wananchi wake wa Iran. Hata hivyo, hasira za wananchi wa Iran zilikuwa ni kubwa sana dhidi ya kiongozi huyo aliyependwa na wazungu, na alikuja kupinduliwa mwaka 1979 na kuingia serikali mpya ambayo ipo madarakani mpaka leo, na huo ndio ukawa mwanzo wa uadui kati ya Marekani na Iran.
Tukiachana na Iran, zipo nchi pia katika bara la Amerika ambazo zimekuwa ni maskini kwa muda mrefu sana. Nchi hizo zimekuwa zikiilaumu Marekani kuwa na mkono katika siasa zao za ndani pamoja na sera zao za biashara, kitu ambacho kimewafanya wao waendelee kuwa maskini. Lakini si nchi hizo tu, bali hata nchi za Afrika. Mfano, tutaanza na nchi iliyoko katika bara la Amerika inayoitwa Guatemala. Nchi hii mwaka 1954 Marekani walituhumiwa kumwondoa rais wa Guatemala wa kipindi hicho aliyekuwa anaitwa Jacob Arbenz. Habari zinasema kwamba rais huyo aliposhika madaraka alifanya mageuzi ya ardhi kwa manufaa ya wananchi na kugusa maslahi ya Marekani katika kampuni ya United Fruit Company. Lakini licha ya hivyo, miaka ya 60 mwanzoni huku barani Afrika, Marekani pia alituhumiwa kuwa na mkono katika kumwondoa madarakani waziri mkuu wa Kongo aliyekuwa anaitwa Patrice Lumumba. Waziri mkuu huyo aliyekuwa na nia njema kwa ajili ya kulinda maslahi ya Wakongo kupitia maliasili yao aliondolewa madarakani na baadaye kuuliwa, na mpaka leo Kongo haijapata kiongozi bora kama yeye. Lakini pia mwaka 73 Marekani walituhumiwa kushiriki kumwondoa madarakani rais wa Chile Salvador Allende. Huyu alikuwa ni kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia, lakini alikuwa na misimamo ya kijamaa inayojali zaidi maslahi ya wananchi wake. Hivyo tuhuma zinasema akaonekana ni tishio kwa Marekani. Chile ni nchi iliyoko katika bara la Amerika. Miaka ya 80 shirika la kijasusi la Marekani lilituhumiwa kuunda na kufadhili kundi la waasi huko Nicaragua. Nicaragua ni nchi iliyoko katika bara la Amerika. Lengo ni kupambana na serikali ya kijamaa hapo Nicaragua iliyokuwa ikijali zaidi maslahi ya wananchi. Hivyo Marekani wakaona maslahi yao yanaharibiwa. Mwaka 2011 hapa Afrika, Marekani imetuhumiwa kuondoa utawala wa rais wa Libya Muammar Gaddafi. Utawala uliobadili maisha ya Walibya wengi ambao walikuwa wakiishi katika maisha ya kimaskini, na Muammar Gaddafi aliweza kuwafanya wananchi hao kufaidika na mafuta ya Libya. Na sasa baada ya Muammar Gaddafi kuondolewa madarakani, Libya imegeuka kuwa kisiwa cha Twende katika bara la mwaka 2014 Marekani walituhumiwa kuingilia siasa za Ukraine kwa kufadhili harakati zilizopelekea kuondolewa madarakani aliyechaguliwa kwa demokrasia hapo Ukraine aliyekuwa akiitwa Viktor Yanukovych. Sababu kuu ikiwa ni rais huyo kuamua kushirikiana zaidi na Urusi. Hivi ndivyo tuhuma zinavyosema. Mapinduzi hayo ndiyo yaliyosababisha vita hii ya Ukraine tunayoiona sasa, kwani baada ya mapinduzi hayo ndipo uongozi ulioingia ukaanza kupambana na wa Ukraine Mashariki. Ndipo Ukraine Mashariki walipoanza kuomba msaada kwa Warusi waingize majeshi na kwenda kuwasaidia kuyatenga majimbo yao ili yajitegemee, majimbo ambayo Mrusi tayari ameshaanza kuyatenga kuanzia mwaka 2022. Mwaka 2019 turudi kule katika bara la Amerika. Marekani walishutumiwa kutamka kuutambua uongozi wa Juan Guaido kama rais wa Venezuela badala ya Nicolas Maduro, lakini walishindwa kumuondoa Nicolas Maduro na sasa ndio wanatuhumiwa kwamba wanataka kumuondoa kwa kuingilia mamlaka ya Venezuela kinguvu, kinyume cha sheria za Umoja wa Mataifa. Haya ni machache tu ambayo Marekani wamekuwa wakituhumiwa kuyafanya katika mataifa mbalimbali yenye utajiri wa maliasili kama Venezuela, pale ambapo kiongozi ambaye anaongoza mataifa hayo atakuwa haendani na maslahi ya Marekani bali anaangalia zaidi maslahi ya wananchi. Kupata chambuzi zetu za siasa za kimataifa na migogoro mbalimbali ya dunia kwa undani zaidi, karibu katika group letu la WhatsApp. Kule huwa nina rekodi audio zenye urefu wa dakika 20 kila siku. Ada yake ni shilingi 5,000 tu kupata audio hizi, na namba ya kutuma ni 0745 86 11 07. Na wewe ambao unataka kufadhili kazi yetu, namba yetu ni 0745 86 11 07. Tunakukaribisha. Lakini pia kwa wewe ambaye unapenda kutangaza biashara na sisi, namba yetu ni 0745 86 11 07. Bei zetu ni nafuu na tangazo lako litaonekana na maelfu ya wafuasi wetu katika mitandao ya kijamii na hapa YouTube. Jina langu ni Robin Rachel.